Hii serikali ni kampuni na ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Sasa nyinyi mliinvest kwa hii kampuni, sasa lazima mvune.
Kwa sababu njaa haijui mtu ni Mkikuyu ama ni Mluhya ama ni nani. Hiyo mambo mnasema sisi tumechoka nayo. Na ndio tunasema vile Musalia na Weta walifanya kuwatoa huko nje, kuwaleta mpaka kwa serikali. Kuna kitu Governor Lusaka anasemanga kwamba ile inzi iko na akili ni ile inakufa kwenye glasi ya maziwa, sio ile inakufa kwa choo. Na hii vile mlifanya kuwaleta hawa wananchi wakuwe ndani ya serikali, hiyo ndio jambo ya maana sana. Juzi nilikuwa hapa mambo ya industrial park hapa Kakamega, pale wa Likuyani pale Sinoko, nikaanza hiyo industrial park ambayo itaajiri watu wa Kakamega County wote 30,000. Nilikuwa juzi pale Nasewa upande wa Busia tukazindua, pale ADC upande wa Kitale tukazindua. Deni yangu nimebaki kwa watu wa Vihiga, na wiki mbili ijazo nitarudi hapa ndio tuweze kuanza industrial park mpaka Vihiga, kwa sababu nyinyi mko na mazao ambao tunaweza kutumia kupatia vijana kazi. Na hii mradi mimi nafanya Kenya mzima, vile Osoro amesema ni muunge mkono. Kwa nini nafanya Kenya mzima? Sababu ya mazao yenu na ushuru ambayo mnalipa, kila Mkenya ni shareholder. Ha? Mkenya wote ni shareholder katika serikali ya William Samoei Ruto. Na tunataka tusonga mbele, tusonge pamoja.